Kwa kuweza kutukutanisha tena siku ya leo. Tena ni siku njema sana, japokuwa wiki ilikuwa na matukio tofauti tofauti, matukio ya kuumiza na matukio ya furaha na matukio ya kufurahisha pia.
Ndio William hatujazungumza tangu mtoke kule Zanzibar. Sana wetu ulionekana kwenda matukio mengi, umesema ya kuzungumza na ya furaha. Nadhani moja ya tukio la furaha la kwako ni kupostiwa na akaunti yenyewe kabisa ya Simba Sports Club. Nadhani ni moja ya harakati zako zilikuwa.
Naam, hicho ni kitu cha furaha sana kwa upande wangu. Ukiangalia klabu kama ya Simba Afrika Mashariki na Kati ndio timu nadhani ina fan base kubwa sana na mashabiki wengi na wapenzi. Kwa mimi kuonekana kwenye page official ya Simba, mimi ni maendeleo tosha sana. Tena ukiachana na page tu, mpaka baadhi ya wachezaji pia wameniposti, Ayubu Lakred na wachezaji baadhi wengi sana wameniposti, Semaji mashine ya maneno imeniposti. Kwa upande wangu ni jambo la furaha sana tena sana.
Ndio. Sawa, lakini tumeona umesema pia kuna jambo la kuhuzunisha. Upande wako lilikuwa jambo lipi bwana William wa Simba?
Jambo langu mimi la kuhuzunisha ilikuwa ni kwa upande wangu, upande wa timu ya taifa. Unajua tumeenda AFCON, tumewahi kurudi mapema japokuwa tulikuwa tuna nafasi, lakini kuna kitu kinaitwa bahati pia tulikosa. Maana timu watu walijituma sana, tumejituma kadri ya uwezo wetu, lakini tatizo kilichotusumbua zaidi uwezo umeishia pale. Unajua watu wengi sana wanalalamika kuhusiana na Taifa Stars, lakini kitu kingine ni uwezo. Ukiangalia tumecheza kama na Morocco, ni timu ambayo imetuzidi sisi kila kitu. Morocco ina wachezaji wengi sana ambao wanacheza Ulaya.
Ndio.
Ukiangalia hata Kongo ina wachezaji wenye quality kubwa sana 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 sana, japokuwa mechi ya Kongo tunaonesha kabisa tulimiliki mchezo, lakini tulikuwa hatuna faida na namna ya kumiliki. Pia timu ilikuwa inacheza back pass, lakini all in all tulichokipata ndio tumerudi nacho. Nadhani inshallah tutajipanga mwaka mwingine, lakini wameonyesha kile kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tunapenda. Hilo ndio lilikuwa tukio la kuhuzunisha sana kwa upande wangu.
Hilo lilikuwa ndo tukio la kuhuzunisha sana kwa upande wako, lakini wana Sports pamoja na Mpinga Shari wana shauku kubwa ya kujua kutoka kwako wewe, kwa nini kule Dodoma, kwa sababu kuna mabonanza yanaendelea Dodoma, hata kwa kipindi hichi ambacho ligi ilikuwa imesimama, watu walikuwa wanahitaji furaha zaidi, kwa sababu kuna watu ni walevi wa mpira, ikabidi wengine waende Dodoma, waende kushuhudia baadhi ya mabonanza. Tumeshuhudia kwamba mlikuwa mmetoka, kwa maana hamjachukua nyinyi kombe, ushindi ulikuwa wa Young Africa, kwa maana Manguli, kwa maana na watu tuseme tutumie lugha ya malegendi au tutumie lugha ya wanaita ile wazee wanaitwaje? Kuna lugha fulani ya wazee, maveterani wa Simba, maveterani wa Yanga ambao walikuwa wanacheza kule, lakini tumeshuhudia kwamba Simba walionekana kufurahi, walionekana kwenye mitandao tofauti tofauti wakiwa wamefurahi, wakiwa wanasema wao ndio wamechukua kombe. Hii imekaaje? Hebu tusanue bwana William wa Simba, kwa sababu wewe utakuwa unajua mambo mengi sana hayo. Hiyo imekuwa ni sintofahamu na watu wengi walikuwa wakihoji hiyo imekuwaje hapo, kwa nini ipo hivyo?
Siku zote wahenga wanasema huwezi kukwepa vumbi ukimtembelea kalpenta. Kwa hiyo timu ukiangalia tumegawana makombe, wao kuna makombe baadhi ambao wamewini kama wabunge, na sisi Simba pia kuna kombe ambalo tumewini, lakini ukiangalia kwenye takwimu lile kombe ambalo tumewini sisi ndio kombe kubwa kwenye yale mashindano ya wabunge. Kwa hiyo wao wanafurahia na ya kwao, lakini sisi tunafurahia na kile kidogo cha kwetu ambacho tumekipata. Usiogope mabadiliko, unaweza ukapoteza kizuri ukapata kilicho bora. Kwa hiyo sisi nadhani tumetetea kile kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa kwa wakati ule kwenye mashindano yale. Wao japokuwa tumegawana sehemu na sehemu, lakini kombe tulilobeba sisi ni kombe kubwa, ndio hilo ambalo tunalojivunia na kututumusha misuli na kuongea kwa watu. Siku zote unajua hata maji yawe yamechemka kwa kiwango cha kuwa moto, kuna muda yatarudi katika hali yake, kuna hali yatarudi ya ule ubaridi, yani kuna muda yatarudi tu katika hali yake. Ndio kitu kilichotokea kule. Simba tumecheza tumepata kombe, lakini Yanga nao walienda, japokuwa na wenyewe walijipanga, wamerudi katika ile hali yao ya ubaridi. Kwa hiyo Simba ataendelea kuwa Simba, Simba anaendelea kuunguruma. Naam.
Simba ataendelea kuwa Simba, Simba ataendelea kunguruma. Lakini kuna striker mpya ambaye ameingia this time around kwa upande wa Simba Sport Club. Upande wako wewe, huyo striker ambaye aloingia unamuonaje? Anaweza akachip kwenye ile nguvu yenu kama kawaida ya Simba Sport Club ile ambayo mnaitaka?
Ulipomchunguza chunguza striker wa Simba Sports Club walioingia sasa hivi, unamuonaje upande wako wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club?
Siku zote wanasema kwamba mpira ni namba. Unajua namba ndo zinaonyesha namna ya mshambuliaji wa namna gani. Mpira ni namba na namba zinapimwa kutokana na ligi husika ambayo ametoka mchezaji. Ukiangalia kwa mfano huyu Michael, Fred Michael ametoka kwenye ligi ya Zambia. Ukiangalia Zambia kila kitu karibia na sisi Tanzania tunafanana. Kwa hiyo mimi nadhani alivyotoka Zambia anapokuja kucheza Tanzania, ukiangalia hali ya uwanja na kila kitu na mazingira ni vile vile. Kwa hiyo mimi na imani tukimpa muda, japokuwa hatakuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo, lakini ana kitu kikubwa sana anaonyesha. Unaona mchezaji amecheza mechi 18, amefunga magoli 14 na ameasisti goli 4. Unaonyesha ni mchezaji mzuri kweli kweli, na huyo mchezaji ni hana huruma na magolikipa, ni mchezaji ambaye top quality striker, ni jamaa anafunga. Huyo jamaa Al Ittihad walikuwa wanamhitaji, akaongeza vivutio vingine pale Misri, ukiachana na pyramid, mfereji wa Suez, Suez Canal na mto Naili, alitakiwa aongeze kivutio kingine. Kwa hiyo amekuja Tanzania. Kwa hiyo mimi huyo jamaa namuita ni kama kivutio cha watalii. Huyo Fred Michael ni mwamba, anajua kweli kweli. Jamaa anaweza kufunga goli mpaka kwa ulimi.
Bwana, jamaa anaweza kufunga goli mpaka kwa ulimi.
Hivyo hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe,